Mimi nimetoka hapa kijijini LMD. Majambazi hapa jirani ndo waliingililia hapo mifugo hapo kwa ngamia hapo Burat, mahali inaitwa Soi. Waliingia wakachukua ngamia, wakaua mtu mmoja na wakajeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue hiyo watu. Tulipokuwa tunaelekea kule, wakaweka ambush kwa barabara, ndo wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Mimi nikapigwa hapa mguu hapa pia risasi ikanipiga hapa. Hivyo ndio kulikuwa na tulikuwa watu wengi kwa hiyo gari, watu nne ndio tumepata jeraha. Kuna mwenzangu sahii ako theatre. Next ni mimi ndo naenda nifanyiwe hii mguu, yani azini mfupa ishikanishe juu risasi imevunja mfupa.
Ulipigwa risasi ya mguu?
Mguu na ikavunja mfupa.
Okay.
Yeah.
Basi ni kwa mguu tu ulipigwa risasi?
Yeah, nilipigwa risasi nikiwa ndani ya gari tu.
Na mlikuwa na Osman Bidu?
Yeah, tulikuwa na mzee Osman Bidu. Serikali yani ichukulie hatua kwa hiyo maneno, kwa sababu sisi tujaenda kuchokoza mtu yoyote, hao ndio wamekuja wamechukua mifugo pia tena wakatuwekea ambush kwa barabara, tulikuwa naenda kurescue wenye wameumia, wakatuwekea ambush kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi, wakaamua kutufyatulia risasi bila sisi kujua.
Na hizi visa za watu kukua attacked zimekuwa mingi ama zilikuwa zimepungua?
Ai, ni sana, imekuwa mingi upande wa kwetu huko LMD, kutoka LMD mpaka kuelekea hivyo upande wa mlango haijai kuwa na peace, na serikali wameona tu wametuacha pabaya. Kila siku majambazi wanakuja, si mara moja, huwa wanaiba mifugo, wanaua watu, wanaenda. Hakuna serikali kuchukua hatua kwa.
Niko na ngamia, nafuga ngamia na mbuzi na ng'ombe. Jana usiku mwendo wa saa 4 jambazi alituingilia boma, walimpiga ngamia, wameenda na ngamia kadhaa na wameua ngamia kadhaa. Hapo hapo waliua mtu mmoja mchungaji na walijeruhi watu mbili. Mimi nilikuwa nyumbani, nikamchukua gari pamoja na vijana kadhaa, tulikimbiza huko. Kufika katikati, walichukua ambush ndani ya barabara, walitupiga sisi watu 4 tulipata jeraha, kwa mmoja wao ni mimi. Kwa hivyo bahati mzuri ndugu mmoja ya KBR ndio alikuwa ndani ya gari hiyo, ndio alituokoa. Gari ilikuwa karibu watu kama 15, hata ingawa sijahesabu vizuri, lakini kiwango kama hiyo ndio iko ndani ya gari. Walimaliza gari tairi yote na engine nayo mimi nafikiri wamepata shida kwa sababu gari ilizimika dakika hiyo. Basi hapo ndio walitumwagia risasi, ndio sisi tukapata jeraha. Kwa hivyo hiyo ndio jana alitokea. Mara ya kwanza wakati hao wanachukua ngamia ni saa 4, lakini wakati alitupiga ni saa 5. Barabara na mahali ngamia iko ni kitu kama kilomita 6. Kwa hivyo hawa saa hiyo si hatujaona kitu yote hawa wanabeba ngamia, hatujaona. Sisi ilikuwa tulitoka nyumbani tu tukakimbiza, sina sema tupite mbele ya ngamia, ndio alitushambulia, ndio sisi tulipata hiyo shida yote. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu, wako na askari ya kutosha na viongozi yetu yote iko hii kitu kutoka Kenya napata uhuru, shida ya ufugaji hivyo hivyo. President 6 amepitia hapo, Na yote uliona tu hii vitendo ambao anafanywa hapo. Na hii ni raia ya Kenya, si watu ambao wametoka mahali ingine. Na sijui ya nini serikali imekuwa radhi kwa hiyo taabu ambao community ingine anaumizwa, ya nini serikali anakubaliana naye. Hiyo ndio si tunaona serikali yetu tukufu haiko tayari kumaliza uhalifu. Uhalifu ni kitu kidogo, serikali ndio kubwa, na askari ya serikali iko kila mahali, iko askari tabaka mbalimbali, iko jeshi, iko polisi, iko AB, iko Brison, naona iko jeshi. Hii yote ni askari ya serikali. Na ya nini jambazi hii ambao wamenunua bunduki haramu ambao ya kujifaidisha naye ama ya kumaliza jamii nyingine, ya nini serikali anakubali? Kwa hivyo hiyo maneno ambao anatendeka hapo hatujafurahia, na tunaona kama serikali, udhaifu ya serikali hapo, udhaifu ya serikali ndio amefanya hiyo. Kwa hivyo serikali watafute mbinu ya kumaliza hii wahuni ambao wanamaliza kila wakati, analete shida ya kuua watu, kupora mali ya watu, umaskini maka kwa maka yote tunapata uhalifu, wanatuletea hasara ambao haina hesabu. Kwa hivyo yangu ni hayo, na mimi naomba Kenya wako bunge ya kutosha, wako senate, wakae watafute mbinu ya kumaliza hiyo shida. Mimi nimeumia ni hapo pacha, anaitwa nini?
Haja.
Pacha, na risasi wako ndani, wamekomea ndani. Mimi nilipigwa ndani ya moja, na mimi risasi alikomea ndani, kwa sababu mimi nilikuwa mbele ya gari, nakaa ndani ya gari.
Risasi moja ama ngapi?
Kwa hivyo ndio mimi niliumia hapo. Hawa wengine sasa watatu wako juu ya gari ndio waliumia. Hata hakuna kitu hawa wameboresha, kwa sababu hawezi maliza Isiolo hii ama Meru, hawezi maliza siku tatu bila kuchukuliwa mali ya watu ama kuua watu. Kwa hivyo hawajamalizwa na bado anaongezeka, badala ya kuisha anaongezeka, kwa sababu serikali watafute mbinu ya kumaliza hii bunduki haramu ndani ya Kenya, kwa sababu hii bunduki haramu ambao kama iko ndani ya Kenya itakwisha na njia gani?